Si jambo la aibu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimtafutia mtoto wake Hafsa mume, akaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamtaka Abu Bakar. Abu Bakar akakaa kimya. Akaenda kwa Uthman, Uthman pia akakaa kimya. Umar akakaa, hatima yake mtoto wake akaja akaposwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuposwa, Umar alihuzunishwa sana na Uthman, kwa sababu Uthman alipomwambia nikuozeshe mtoto wangu, Uthman akamwambia nipe muda nitafakari. Baada ya muda Uthman ibn Affan akamjibu Umar ibn Khattab, laqad dhahara li an la atazawajaha, nimekaa nimetafakari, nimeyapima mambo, imenidhihirikia mimi kutokumuoa. Lakini anasema alihuzunishwa zaidi na Abu Bakari. Sawa, Abu Bakari alikaa kimya, Uthman alitoa majawabu, Abu Bakari ni Siddiq alikaa kimya. Na si maana Hafsa alikuwa sio binti mzuri, si maana alikuwa hana thamani kama vile watu wanavyodhania kwamba leo wewe ukiwa na mtoto wako wa kike ukamtafutia mume kama vile sasa nyanya imekuozea. Ni jambo lafaa kisheria, ni jambo maakuli. Ukaona binti yangu amebaleghe, mbona kuna mtu namuona ni mtu ansab, ananifaa, ananasibiana na mtoto wangu, ukamtafuta nikuozeshe, ukamtumia ujumbe nikuozeshe binti yangu na binti mimi. Hili alilifanya mtukufu Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kuliko wewe. Sasa Abu Bakari alikaa kimya kwa hikma, alikuja kuijua baadaye Umar. Baada ya kuposwa Hafsa akaolewa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakari akamwambia, najua ulipatwa na kitu wakati uliponitaka nimuoe binti yako, nikakaa kimya. Nilikaa kimya kwa sababu mimi nilimsikia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akimtaja binti yako, na haikupendeza kwangu kuitoa siri ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatima yake Hafsa binti Umar akaolewa na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni watu wema, waliwatafutia watoto wao waume kwa sababu walielewa thamani ya watu kuozeshana au thamani ya ndoa katika Uislamu.